Nairobi. Mimi kama kijana mwenye amekaa Nairobi na najua Nairobi vizuri, nikiingia kwa maneno ya Sakaja, pesa inatoka kwa government kuu, kwa national, inaingia kwa ofisi ya governor. Lakini governor yeye, Sakaja akipata pesa, yeye anakimbia, anaenda wapi? Anaenda kuangalia zile maploti zenye ameweka huko nje. Amekodisha, ako na manyumba mingi huko nje, lakini yeye hataki kuangalia hii Nairobi inaendelea aje. Ukikuja hii kitu wanakuwa na kichwa ngumu juu wako karibu na Ruto, sasa wawezi wakafanya maendeleo ya Nairobi. Unapata tu ni kuvuka mandevu, kufanya tu vitu, wakikula migoka, wakiingia kwa maklabu, wakifanya vituko zao, lakini maendeleo ya Nairobi watake kujua. Mpaka ukiangalia wasichana waka hapa, watu waka hapa wanafanya hii kazi ya mitaro, unapata mtu analipwa 500 ama analipwa tuseme 18,000 au 15,000, na hiyo pesa inakaa karibu hata inakaa inaweza pita hata kwa ile siku zenye inafaa alipwe, yakuja apate. Alafu mnataka maendeleo kwa hapa Nairobi. Ukikuja Nairobi, ukiingia Marikiti hata uwezi ukaingia. Ukienda pale nini, ukienda Afya Center, kila mahali imekuwa ni kama ni dambi ya magari. Nairobi imerudi chini, hata sahii Kisumu imeshinda. Kisumu imeshinda mbali sana nini Nairobi.
Hawa.
Ukienda Mombasa, huyu mtu anajiitanga huyu shoga, huyu anajiita Joho. Yeye amekuwa gavana pale Mombasa, hakuna kitu alifanya. Tukakuja tukaona huyu jamaa wetu wa Mandeva ana nini Mandeva ki nini atakuja kufanya kazi. Kumbe hakuna kazi yenye angefanya. Alifanya na tena aweza akafanya. Juu saa hii amekuwa pia ni mtu wa kutenga. Juzi ameenda amekopa pesa 1 point something sijui billion. Na hiyo pesa si ati anataka kutengeneza nayo Nairobi. Hiyo pesa ni ya kutaka kwenda kutengeneza zile maploti zake zenye ziko nje. Huyu mtu ako na mansion huko nje zenye anaangalia, yeye hataki kuangalia hapa Nairobi. Alafu mnakuja kutuambia hii Nairobi itakuja kujidevelop aje? Kama Nairobi yenyewe imeshida kama na pile president mwenyewe wako anaona, si ati aoni, anaona. Sasa mimi na blame Sakaja plus na blame pia nani? Na blame pia nani? President.
Hawa.
Hao watu wawili na wa blame. Ukikuja senator hataki kuangalia hii makosa ya Nairobi, pia amenyamaza tu pale, unampata kwa club ameshika mabia anakunywa, hawataki kuangalia Nairobi. Sasa sisi tutasema nini? Tutasema sasa tuko na viongozi Nairobi? Hatuna viongozi Nairobi. Nairobi hatuna viongozi. Sasa kaja mimi namwambia 2027 wewe kitu ufanye, uanze kupaki vitu zako tu mapema.
Hawa.
Uzuri umeenda shoti moja, umesha release. Sasa ngojea Tim Wanyonyi akuje akufunze kazi ya Nairobi vile huwa inafanywa. Tim Wanyonyi peke yake ndiye ataweza hii Nairobi, lakini development ya Nairobi kama itakuja kupatikana kama Tim Wanyonyi ameingia pale, lakini kama Tim Wanyonyi hataingia pale, wacha nikwambie Nairobi itafifia hivyo. Yaani Kisumu ndio itakuwa sasa, ndio tutahama tukienda sasa Kisumu, huko ndio tutaenda. Lakini Tim Wanyonyi akiingia hivi, alafu ule kijana mwenye alikuwa jana hapa aingie, bwana, hii Nairobi itakuja kutengenezwa. Sasa hii tunataka tufanye na watu wenye wanajua muhimu wa Nairobi ni nini.
Yes.
Vitu zote kuanzia kwanza Monday, Thursday ndio siku zenye vitu zinaingianga hapa Nairobi, magendo, kila kitu zinaingianga hapa Nairobi, ndio zinafanya Nairobi kuwe ku. Ukiingia pale nini Luthuli Road, pale Luthuli CBD, hapo ndio mahali biashara zinafanyika. Lakini unapata Nairobi bado inafifia tu, ikirudi chini, ikirudi chini. Alafu tuko na viongozi wako pale, kazi ya Sakaja tu ni masileku anaona, haoni skati fupi.
Hawa.
Ukikuja women rep huyu anaitwa Passaris, huyu Muhindi, ni kujipeleka tu pale nini pale Koinange Street, hakuna kitu ingine.
Hawa.
Ukiangalia mtu kama Ruto, yeye ni kwenda kutenga na kuambia watu tuko na mawe mingi ya kutengeneza chuma. Mawe imeshaitengeneza chuma. Sasa hakuna maendeleo ya hii serikali inafanya. Serikali haina maendeleo. Sakaja afanyi kazi.
Yes.
Alikuja akaleta saa, ati watoto walipia saa kwa kila mwezi, kwa kila wiki mtoto alipe 5 bob.
Kwa kila siku alipe 5 bob. Hiyo 5 bob ukipiga na mashule zote zenye ziko Nairobi, wewe unajua ni pesa ngapi? Haiwezi kufanya maendeleo hapa Nairobi. Mimi nataka kusema hivi, wa vijana mkae mkijua hatuna viongozi. Sasa hii hao watu ndio inafaa tukuwe tunawapanga waende ushago, watulie, tukae hapa tukijua mwenye anakuja kuingia atakuja kufanya maendeleo ya Nairobi. Lakini Nairobi unakuja unafika pale ukitaka kwenda ushago, ukitaka kwenda country bus, unapata sewage imemwagika kwa barabara. Unapata kanjo wako na kanjo anakuja kushika mtu anauza mayai. Lakini uangalie zile uchafu zenye ziko pale. Wanaenda kwa ma street, wanaenda kuongana wakiajiri walevi watu wasimame kwa barabara wakishika watu. Na ukishika na kanjo, hata ili polisi mwenye amekushika pale CBD amekushika na akwambia nipatie 500, lakini kanjo akikushika anataka ngiri 4.
Hawa.
Halafu Sakaja naona ameajiri watu pale nini? Heri hata patieni kazi NYS kuliko wakuwa wanafanya pass out, wanatoka wanaenda kuhangaika huko nje. Heri wakuja wafanye nini? Wafanye hiyo kazi. Juu hii maendeleo ya Nairobi hakuna maendeleo.
Hakuna.
Hakuna kabisa. Sakaja ako na maplot.
Zero one.
Maplot zenye mwenyewe ana run. Akitoka anapanda ndege, anaenda, anaangalia maplot zake. Mtu kama huyu atataka maendeleo kwa nchi yake? Ama hii Nairobi, hii Nairobi. Sisi walitukosea sana na nini alikuwa nafasi mame. Tim Wanyonyi. Wakatuletea huyu nani, huyu jamaa anajiita Sakaja. Na Sakaja mwenyewe kuliitwa, unajua Sakaja tena ni munini, ni Mkale.
Hawa.
Sakaja ni Mkale, si Mluya. Sasa tabia za Ruto ndio zenye ako nazo. Sasa maendeleo hawezi akafanya.
Hawa.
Sasa hapa hata mimi nikisema, mimi siwezi nikasema ati MCA ama mbunge pesa kama zijatoka kwa Sakaja huko, zitafikia aje hao watu ndio wafanye maendeleo? Maendeleo Nairobi hatuna maendeleo. Kazi yao ni kwenda kumwaga pesa kwa church. Kwenda kumwaga pesa kwa church. Juzi anakuja anapatiana hapa tu 600,000. Kupatiana 600, hiyo ni maendeleo anataka kupatiana kwa kanisa, hawataki kufanya maendeleo Nairobi. Mimi nataka kuambia watu wenye wako Nairobi, kanjo wasiwasumbua akili, hakuna maendeleo Nairobi.
Yes.
Sakaja yeye aondoke tu akiendanga apange virago tu, ikifika 2026 akaa akijua tu anapanga vitu anaenda. Akuwe kama ule, tuseme ako kama saa hii ni scrap yenye tunafaa tupime.
Hawa.
Tukiona itoi pesa vizuri tuimwage nje. Hivyo tu ndio nimemaliza. So hakuna maendeleo Nairobi.
Yesu le uwanja.
Haya, hii ya uwanja naenda nayo mbio. Hii ya uwanja hapa mimi nasema ukweli. Kuna mali watu wanasifu sana ati hapa inakuja kujengwa. Na mimi nataka kusema hivi. Ruto wakati president mwenyewe aliingia kwa kiti, hapa mahali ndiye alipigwa mawe. Hii uwanja ndiye alipigwa mawe. Huyu jamaa dili yenye amepiga nayo ni moja. Jamaa anataka aweke pale stadium. Akishaweka pale stadium akuje. Unaona kuanzia pale compound, kale kanjia ka compound pale kote mpaka pale, hizi nyumba zinafaa ziangushwe. Anataka kuweka affordable house.
Hawa.
Watu wajui hiyo. Wanafurahia tu wakisema ati tunataka kutengeneza. Then kutoka hapa, unaona hii ukuta, hii ukuta itakuja kuwekwa hapa. Pale itakuwa JSU, pale itakuwa JSU. Mtaingia aje hapa? Na hapa unaona wale watu wamejiajiri hapa magari, wanajifunza pale. Sisi wenyewe hapa ndio tunapigia siasa. Utapiga siasa hapa tukitusiana, alafu pale tumewekewa JSU, utaingia aje?
Itakuwa ngumu bwana.
Sisi tusifurahie ati hapa tuko na kuna vijana wanacheza mpira inachezwa hapa, mpira inachezwa hapa, vijana wameguzia vipaji zao hapa. Mama wa biashara wanafanyia hapa mabiashara zao. Alafu mnatuambia leo ati tunakuja kutengenezewa stadium. Alafu hiyo stadium unatengenezewa. Ruto alitafuta njia vile anaweza pata, vile anaweza weka nini, anaweza kubomoa zile nyumba aweke pale affordable house. Na hapa anataka kuweka shule. Unaona hiyo kitu vile amepanga. Alafu mnakuja kutuambia ati sisi sasa hizo vitu zikifanyika tutakuwa na ile njia ya kuingia hapa kufanya nini? Hata kama sisi kama media tutakubali, hata tutakubaliwa kuingia hapa? Hatutakubaliwa. Juu pale kama JSU itakuwa imewekwa, pale imewekwa, wanalinda hapa. Hii ni nini? Hii itakuwa ni project ya Ruto. Watu waoni, watu wanafurahia ati tunakuja kuwekewa stadium. Stadium na mtu anakuja kufungia pale ukuta. Hao watu wataenda wapi wenye wanajiuza hapa, wenye wana nini wanaendesha pale magari, wale wenye wanacheza mpira watangojea mpaka stadium iishe ndio wakuja wachezee hapa mpira? Wale watu sasa hii watu wanatetemeka huko, nyumba zinaenda kubomolewa. Alikuwa anatafuta njia ya kutengeneza affordable house. Na hii kitu yenye Ruto alikuja naye affordable house, nataka kuambia, angalieni pale Nyayo. Ile Nyayo ilikuwa ya nani? Ni ya Moi.
Moi alikuja, ulijua alikuja na njia gani ndio akatengeneza ile nini Nyayo, na sasa hii hizo nyumba anachukua zinachukuliwa rent. Sasa hii hata hii affordable house hapa, Ruto, mpende msipende, hiyo nyumba kama zitatengenezwa hapa, hizo nyumba si mnanunua, hiyo ni rent. Na ni ya Ruto, hizo pesa zitakuwa zinaenda kwake. Na kama ni hizi vitu mnaambiwa hapa ati mnakuja kutengenezwa stadium, mpende msipende, kama stadium itakuja kutengenezwa ama shule inatengenezwa hapa, ukuta itawekwa hapa na pale, ninawaambia ukweli, JCU itawekwa pale na pale itawekwa hapa. Tutakuwa tunaongea vile tunaongea hivi tukiwa free. Kitu ya kwanza utakuwa unaongea, ule mtu anatoka huko na akili yake anakuja kujua mnaongea nini. Hapo watu watakuwa wanashikwa kila siku, na sisi hatuombi hivyo. Mimi nasema hivi, mimi si, yani siombi, lakini nasema Ruto ametafuta njia vile ananyakua hii uwanja. Hiyo ndio njia yake yenye anataka. Yeye anataka kuchukua uwanja, si ataka. Ruto hakuna mahali anapitanga aone kitu. Hakuna mahali anapita. Akipita akiona tu kitu iko open hivi na anaona hakuna shughuli hapa. Hiyo shamba amekwanga ameshaipigia hesabu. Taita Taveta alienda mara ngapi kama hajachukua shamba huko ya nini 100 acre? Alafu hapa niambie saa hii mnaambiwa hapa mnataka kunini? Ndio sasa nilikuwa namalizia. Hata ulisema dakika 3, sasa ungeniambia mapema. Sasa mimi nataka kuambia hivi wa Kenya. Nataka kuambia hivi wananchi. Sisi si wajinga, sisi ni werevu tu. Lakini ukikuja saa hii kufurahia na kupiga makofi na kusema ati tunafurahia kutengeneza, mimi naomba vijana patiweni kazi mfanye, lakini mtafanya iko kama umeenda kutengeneza estate mahali kama hapa Jacaranda, ulienda ukatengeneza pale ile zile manyumba, lakini sasa hivi huwezi ukaingia pale, security imewekwa pale. Ukienda kuingia unaulizwa unaenda kufanya nini. Ukikuja hapa utakuwa unaulizwa unaenda kufanya nini kwa hiyo uwanja. Hapa itakuwa kupigwa kama kitu kingine. Mimi nikisema hivyo nasema nikikasirika kwa sababu gani? Wewe uwezo kaniambia Ruto alikuja, hicho ilikuwa kwa kanisa. Lakini yeye anakuja anaanza kuambia kupumbaza wajinga wa Soweto ati sasa anataka kutengeneza hapa njia. Anataka kutengeneza hapa stadium. Dandora ndio ile imetengenezwa stadium. Wewe unafikiria hiyo Dandora kuingia na kucheza chezea pale ni rahisi?
Si rahisi bwana.
Hapa nataka kuweka miradi zake. Si ati ni mradi yenye anasema ni yenye itakuja nini? Hapa ni mahali watu wanapumzika. Watu watakuwa wanaenda wapi? Wasichana wetu wanafanya kazi huko nje, wakirudi wanakuja wanapumzika hapa. Sasa watakuwa wanaenda wapi? Na tuna kiwanja ingine. Mimi naambia Ruto hivi. Hapa nao hujui chenye unasema. Kama unataka kunyakua sema tu unataka kunyakua shamba. Ukiangalia wale watu wenye wanaishi pale, wale ndio waliwekwa pale kulinda hii shamba. Sasa mtu unakuja kutuambia leo kama ulitaka kusaidia watu ungelima hii uwanja vizuri, utengeneze vizuri na uachane naye. Lakini si kutuambia unataka kutengeneza stadium, unataka kukuja kutengeneza shule. Yaani shule haziko hapa Soweto. Shule ni mingi hapa Soweto.
Mingi.
Ni mingi. Tena kitu kingine nikimalizia bana media. Wana media, nataka kuambia hivi. Ruto anatuambia anataka kutengeneza hapa shule. Ukienda pale Hilton, inaitwanga Hilton Hotel au ni gani? Hilton Hotel yenye iko pale nini Lang'ata. Ile ilikuwa ni shamba ya serikali. Na shule ilikuwa pale. Shule ilikuwa pale. Ruto akahakikisha amefukuza watoto wanafunzi pale, akatengeneza pale Hilton. Akatengeneza hoteli pale. Mbona hiyo nini asienda akatengeneza huko nini? Shule asirudisha pale shule. Mbona asirudisha pale shule akaona akuja atufungulia hapa shule? Watu waoni hiyo. Watu wanaona tu hii yenye ikapo wakifurahia. Mimi nataka kuambia Ruto, pale mpenye uliweka hoteli yako pale Hilton Hotel. Sijui ni Hilton au inaitwaje. Pale rudisha shule primary school ilikuwa pale. Wacha kukuja kutupumbaza sisi kama wana Jacaranda ati unakuja kututengenezea stadium. Hakuna stadium ama shule unakuja kutengeneza hapa. Na ulishafukuza watoto pale Lang'ata. Na hiyo ni shamba ilikuwa ya serikali. Mbona usinini pale? Shamba yenye umegrab pale ni Taita Taveta. Peleka shule pale Taita Taveta. Si hapa unataka kutupumbaza hapa. Mimi nataka kuambia watu wa Kenya, wana Jacaranda kwa Kayole. Kama mnapenda hii uwanja, wamama zetu wanauza hapa vitu. Watu wanafanya hapa vitu tofauti tofauti. Mnakubali Ruto kuja awatengenezee hapa kiwanja? Jeshi ndio itakuja kudili na nyinyi. Na hiyo siku atakuja kutengeneza na kifua. Na hiyo siku mtaona malori pale. Zikikuja zikiwa zimejaa majeshi. Hapa itakuwa ni kivumbi. Hapa watu wataumia.
Juu sasa hapa atakuwa amekosesha hao watu wa magari. Watakimbia wakienda wapi? Watafunzia watu wapi magari wapi? Wale watu wanacheza mpira hapa watafanya nini? Hapa tena wakitengeneza shule, walimu wataanza kusumbua ati kelele, watu wanapigiwa kelele. Sio ni kama mtu anachukua hii kiwanja tu mkiona hivi. Anachukua hii. Uhuru amekuwa hapa. Raila mwenyewe mbona hajaisema hii kiwanja nataka kunini? Na hii kiwanja ni yake, yeye ndiye anaingianga hapa. Wakina Babu Owino wamenyamaza ni wanaona hii kiwanja inaenda. Mimi nasema nikirudia na nasema ni msijaribu na msijaribu na mjaribu, hapana jaribu.
Pana jaribu. Yes.
Alafu kuna nini nyingine hapa?